Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy alizaliwa tarehe 12 Februari mwaka 1912 katika eneo la Malindi kisiwani Unguja. Alianza kupata elimu ya Qur'ani akiwa na umri mdogo sana, na inasemekana mwalimu wake wa kwanza alikuwa ni baba yake mzazi. Sheikh Abdallah Al-Farsy alifanikiwa kuhifadhi Qur'ani yote pamoja na hadithi nyingi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa na umri mdogo sana. Sheikh Abdallah Saleh Al-Farsy alijifunza mengi kutoka kwa maulamaa wengi wakubwa kama vile Sheikh Ahmed bin Muhammad Al-Mlomri. Sheikh Abdallah Al-Farsy alikuwa ni mwandishi mzuri sana wa vitabu. Baadhi ya vitabu maarufu kabisa alivyoandika ilikuwa ni tafsiri ya Qur'ani takatifu. Kitabu hichi ambacho kimeitafsiri Qur'ani kwa ufasaha kabisa kwenye lugha ya Kiswahili kwa mara ya kwanza kabisa, kwani kabla yake kuna makadiani ambao walitafsiri Qur'ani kwa Kiswahili, lakini ikiwa na mushkel nyingi sana ndani yake. Wengi wanaamini kuwa hiyo ndio ilikuwa sababu kubwa ya Sheikh Al-Farsy kuitafsiri Qur'ani kwa Kiswahili. Kitabu hichi kilimchukua muda wa miaka 17 kukiandika, kuanzia mwaka 1950 mpaka mwaka 1967, na kilichapishwa rasmi ni mwaka 1969 huko nchini Kenya. Kitabu chingine ambacho kilileta maoni tofauti kwa baadhi ya Waislamu ni kitabu cha tafsiri ya Maulidi ya Barzanji, kitabu ambacho kinachambua kwa ufasaha kabisa mambo ambayo yameandikwa na Bwana Hassan al-Barzanji ndani ya kitabu hicho, kwani kuna mambo ambayo yanasadikika kuwa ni uzushi na mengine hupelekea kwenye kufanya shirki.
Ndio hayo hayo bwana tuliosema. Barzanji mtu wa juzi juzi hapa katunga nyimbo zake mwenyewe, na uongo mtupu, mengine shirki, nyingine hatari, ukafiri pia. Kama kusema wa mtume kila pahali anapotajwa yuko mwenye Barzanji aseme.
Kutokana na juhudi zake za kuweka bayana yaliyo ya haki na ya batili pamoja na kuzungumzia uzushi ndani ya dini, Sheikh Al-Farsy alifanikiwa kuanzisha kizazi kilichoiendeleza kazi yake hiyo ya kupiga vita uzushi na ushirikina na kufanikiwa kuondoa itikadi nyingi ambazo watu wakati huo walikuwa wakidhani kuwa yamo katika dini.